Mumeona vile nchi yetu inaenda. Hii nchi, ile kitu inamaliza hii nchi ni mambo ya ukabila, mambo ya Rigathi Gachagua akifungua mdomo yake kila saa ni kuongea juu ya jamii yake peke yake tu, na yeye tulifukuza yeye kazi kama wabunge juzi. Huyo ni mtu ambaye hana adabu, jina yake ni Gachagua na hana adabu kabisa, kwa sababu mimi kwanza jana nimesikia mbunge mwenzangu akiongea akisema ya kwamba tunataka polisi wafanye kitu inaitwa shoot and kill. No, hiyo tunapinga kabisa. Hatutaki watu wetu wauliwe, lakini wale watu ambao pia wanalete fujo, wanalete destruction, wanaharibu mali ya wananchi, lazima polisi wachukulie hawa hatua, washikwe, wapelekwe jela kotini na wafungwe jela miaka mingi ili washike adabu, kwa sababu mtu hawezi kuvamia police station, kuvamia mali ya mwingine, kuchafua nchi, hiyo pia haitaruhusu. Hii mambo ya siasa, wale watu ambaye walichagua Ruto ndio sasa wanapiga Ruto, sio sisi. Sisi tunamaliza tu safari, si hao ndio walileta hii safari. Sisi tumesema tutasindikiza mkubwa mpaka mwisho. Wale wamechagua hizi mnawajua, hawa ndio wanalia sasa hivi, sijui kwa nini wanalia. Na wakati tuliambia wa 2022 tuko na candidate walikataa, walisema oh, bottom up, bottom down, bottom chini, bottom kando. Sasa hiyo bottom ndio sasa wanalia. Sisi sasa tuko up, tuko juu na turudi chini. Tumekubaliana, tuko katika broad base. Tunataka barabara zijengwe kwetu, maji iletwe, stima ikuje. Tunataka tupate zile vitu wananchi ya Kenya wamepata miaka 60 yote iliyopita. Tumeelewana? Mimi nataka kusema hivi, wale wenzetu wako wanataka kushindana na William Ruto 2027. Tafadhali mi naomba tusiharibu nchi yetu. Tarehe uchaguzi inajulikana ni tarehe 10 mwezi wa 8 2027. Watu watachagua MCA, watachagua mbunge, watachagua senator, watachagua governor, watachagua president na woman rep yote. Tafadhali ngoja tarehe hiyo. Hii ya unataka kutumia fujo haitakusaidia. Hiyo utakuja kuharibu tu nchi peke yake. Na Gachagua, wewe kama unataka kuwa president ya Mount Kenya, wewe enda fanya kampeni huko Mount Kenya. Wachana na nchi nyingine hapa Kenya. Kwa sababu ukifungua mdomo yako unaongea tu juu ya jamii yangu, community yangu imefanya. Ya, nani ametoka juu ya miti hapa Kenya? Si kila mtu ametoka kutoka community fulani. Ujinga kama hiyo usilete hapa. Unaona leo unaona hao watu, halo, wameenda huko kuzika kijana ambaye hata sisi tumeona huzuni, ambaye ameuliwa na polisi. Hata sisi tuliona huzuni kwa njia ambaye Kariuki alikufa, na tunatuma pole zetu kutoka hapa Migori kwa familia ya Kariuki. Lakini ile kitu nimeshangaa, wale viongozi wameenda kusindikiza Kariuki, hawajakuja kusindikiza Ojwang. Ojwang pia aliuliwa na polisi. Sijaona hao Homa Bay. Ama Ojwang hana maana, yeye maisha yake haina maana. Ha? Kwa hiyo machache na mengi unajua watu wanafikiri watu ni wajinga. Unachagua mtu baadaye unakosana na yeye juu ya chakula. Sasa unataka sisi pia tukasirike na wewe. Utakasirika peke yako. Sisi tutaenda kucheka mpaka siku ile uchaguzi itaitwa. Kwa hiyo machache na wengi, nataka kualika gavana wa Homa Bay.